Tuwakishe taa, tulete stima, ndio shetani awache kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa Kilome? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Hiyo ya stima tuendelee nayo. Jambo la nne nimekujia hapa. Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Mimi kule Makueni, kule wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Inaendelea ama haiendelei? Soko ya Kasikeu mumeona? Mumeiona? Iko hapa. Soko inaendelea ama haiendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Makueni? Mnasema tuendelee? Jambo la mwisho mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana na mimi niliwaahidi wakati nilisimama hapa Kasikeu. Mimi niliwaambia tutabadilisha mfumo wa afya. Hatutaki mfumo ya afya ambayo inawabagua wananchi wa chini. Ati ile mambo ya NHIF ilikuwa ya watu wako na kazi, watu wako na utajiri, watu wako na pesa. Mimi nikauliza, na wale hawana kazi, na wale hawana utajiri, na wale hawana pesa watatibiwa kwa njia gani? Na ndio sababu hiyo mimi nawashukuru hawa bunge, tumeenda bunge, tumebadilisha mfumo ya afya na tumesema kila mwananchi ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mwananchi, inalazimu serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba kuna afya ambayo ni ya hali ya juu kwa kila Mkenya bila ya kubagua kama ako na pesa ama hana pesa, kama ako na kazi ama hana kazi, kama ako na uwezo ama hana uwezo. Ndio mimi nawauliza watu wa Makueni, nawapongeza kwanza wananchi wa Makueni 494,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Jipigeni makofi. Mimi nataka nishukuru hawa CHPs. Mimi nimeona CHPs mahali. Tuko na hawa community health promoters watu 300,000 na 3,500. Hawa CHPs ndio wanatusaidia kwa sababu tumesema afya ianze kwa kila kijiji, ndio tujue mama fulani, mzee fulani, kijana fulani hali yake ya afya iko namna gani.
Serikali ya Kenya kupitia kwa serikali kuu tunawalipa pesa kiasi kidogo. County government ya hapa Makueni inawalipa kiasi kingine. Na tumetoa mwongozo ya kwamba hii Makueni County katika ile program ya kuhakikisha kwamba tuko na vifaa ama equipment ya kuhakikisha kwamba mahospitali yenu iko na MRI, iko na ultrasound, iko na x-ray, iko na equipment ya laboratory. Tumeweka mpango ya shilingi bilioni 3.5 ya Makueni County ya equipment ya hospitali za Makueni County. Makueni hoye! Makueni hoye! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kilome na Makueni, tayari mmejiandikisha kwa SHA ama mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ah, nyinyi ni watu wazuri sana. Ala, kumbe nyinyi ni wale wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Mko chonjo. Mimi nasema pongezi. Yule mtu ambaye hajajiandikisha ndiye anatuletea hasara. Unajua kwa njia gani? Mtu kama hajajiandikisha anatunyima data, kwa sababu tukijua wananchi ni wangapi ambao wamejiandikisha, ndio tutapanga madawa, ndio tutapanga madaktari, ndio tutapanga equipment ya kutosha, ndio tujue ya kwamba ni nini inahitajika kwa mambo ya afya ya kila mwananchi. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Tumetoa pesa ya serikali. Sasa wewe mwananchi ukienda kwa hospitali, kama ni hospitali ya serikali, kama ni hospitali ya county, kama ni hospitali ya mission, kama ni hospitali ya private, wewe ukienda pale, bora umejiandikisha kwa SHA, wewe utatibiwa ile inaitwa outpatient, na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanisikia? Wacha nirudie, wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, watu wa Makueni hoye, msikie vizuri. Ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa. Hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Tumeelewana jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuendelee na fitina? Kazi iendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Tupange mambo yenu ya afya, tupange mambo yenu ya barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels ya vijana wetu, tupange ajira ya vijana. Makueni hoye! Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza, tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, Oh, sijui. Sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Kwa sababu wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Ah, wacheni bwana, hawa tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Makueni hoye! Makueni hoye! So Makueni mnasema tuendelee ama mnataka turudi nyuma? Kwa hivyo Makueni mnasema ati Makueni mnasema ati Kilome mnasema ati Kilome mnasema na Makueni mnasemaje? Haya basi tuendelee na kazi, si ndio? Si ndio tuendelee na kazi? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na viongozi wenzangu wengi hapa, nataka niwapatie dakika moja moja waseme, alafu niwapatie hati yenu ya miliki, kila mtu aende nyumbani na title deed yake. Sawa sawa. Niko hapa na naibu wa rais ana